Toka Tume ya Taifa ya UNESCO. Japo watu wengi neno Tume ya Taifa huwa halisikiki. Wanasema tu naye ametoka UNESCO. Sisi ni ofisi ya serikali inayoratibu shughuli zote zinazofanywa na UNESCO hapa nchini. Nchi mwanachama wa UNESCO anatakiwa kuanzisha ofisi inayoitwa Tume ya Taifa ya UNESCO yenye jukumu hilo la kuratibu na kuangalia shughuli zote zinazofanyika kwenye nchi mwanachama. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ofisi ya UNESCO Dar es Salaam kupitia programu yake ya O3. Tumekuwa tukifanya nao kazi kwa muda mrefu kwenye engo hiyo ya elimu, lakini leo tumekumbukwa sisi wanahabari. Nitakumbuka siku kadhaa zilizopita mliwashirikisha, mlikuwa kwenye hiyo program ambayo iliangalia hayo masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, watoto na kadhalika. Lakini leo wameshirikishwa redio za kijamii, na redio hizo za kijamii tunaamini ndio visemeo kwenye maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nisiseme mengi sana, mama amenifilisi, lakini nataka muondoke na ambayo TBC alitusisitiza kwamba tunapoandaa vipindi vyetu tuangalie context na content. Ukishaangalia hivyo vitu utajua utumie lugha ya namna gani, utajua utumie research ya namna gani ili uweze kupata hizo taarifa ambazo tunazihitaji kufikia walengwa wetu. Na hiki kipindi cha Tuzungumze, tukisikiliza hizo episode zote, yes, kuna changamoto ya lugha ambazo zimetumika, maneno ambayo yametumika, lakini ndio yale aliyosema TBC mwezeshaji wetu kwamba tukishaangalia context ni kina nani na content yetu ni ya aina gani, tutajua tu namna ya kufikisha hiyo elimu ya afya ya uzazi kwa kina. Tunajua sasa hivi dunia imebadilika, kuna maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Watoto wetu ni wadogo sana, lakini wanajua mambo mengi. Wazazi tunaogopa namna ya kuzungumza nao. Nitawapa tu mfano mdogo. Kijana wangu wakati anaingia form 1 tunampeleka shule, hakuweza kuzungumza na baba yake. Tunatoka tunampeleka shule, ananiita pembeni, anasema, "Mama, nimeweka message." Nikamuuliza ya nini? "Ah, usisome, usiende sasa hivi, ukirudi." Nilichoenda kukikuta alikuwa na barua zake mbili. Moja ameandika incidents, nyingine kaandika impact. Kwa hiyo anaelezea incidents yake, kumbe nikajua sasa kumbe watoto wa kiume nao wanapita kwenye changamoto, sio watoto wa kike tu. Imeshazoeleka watoto wa kike tutasema huyo amevunja ungo na kadhalika na kadhalika. Kumbe na wao wanapitia vitu kadhaa ambavyo anakuwa hayuko huru kuongea na mtu mwingine. Na yeye akanidirect kabisa, usimwambie baba. Sasa kafika shule ikabidi nipige simu, alikuwa anasoma shule ya mission. Ehe. Kapiga simu, naomba kuongea na kijana. Kuna nini? Ah, kuna issue tu nataka kuzungumza naye. Nikazungumza naye. Baada ya kuzungumza naye nikamwambia, sasa wewe unataka nimshirikishe nani? Akaniambia mwambie padri fulani. Sio mwalimu wake wa darasani. Ni padri ambaye anasali huko. Kwa hiyo ikabidi niongee, ni mkuu wa shule hiyo. Kwa hiyo nikaongea naye, baadaye nilishukuru mkuu wa shule aliamua kuanzisha kipindi cha kuwasaidia hawa watoto wa kiume wanaoingia kwenye balehe. Kwa hiyo tunaona kwamba UNESCO imekuja wakati mwafaka na tunaamini nyinyi wanahabari mtafikisha ujumbe ambao UNESCO wanataka ufike kwa wanajamii, na tunaamini mtakuwa chachu na jamii yetu itaweza kujua hizi changamoto kadhaa ambazo vijana wetu, mabinti wanapitia katika jamii wanazoishi. Baada ya kusema hayo, nijaribu kukumbuka redio nilizoziona hapa. Kuna Loliondo, tupige makofi.
Mmoja tu wa kibunge, Loliondo, Fadhila, Tumbatu, Micheweni, Joy, Uvinza, Hope, nilizosahau mnisamehe.
Katika kutetea suala zima la haki na ustawi wa mtoto. Kwa kuwa lengo la serikali ni kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Amini kwamba maafisa habari hamtatoka kama mlivyoingia. Kweli si kweli? Mmejifunza mengi, lakini pia nitoe shukrani kwa TBC FM kwa kushare uzoefu wao kupitia tamthilia ya Let's Talk, ambapo kupitia tamthilia hiyo imewasaidia kupata mambo mengi ambayo kama mtaenda kuyaimplement kama mlivyopokea, mtaboresha vizuri kazi zenu kushinda ilivyokuwa mwanzoni. Mkifanikiwa katika kazi zenu, serikali ni sifa kwa serikali, ni ushindi kwa serikali, kwa sababu nyie ni sehemu katika kutekeleza majukumu ya serikali. Lakini pia kitu kingine ambacho nimejifunza kwenu, sikujua kwamba maafisa habari mna nidhamu ya hali ya juu kiasi hiki. Ni kitu ambacho sio cha kawaida. Tunakaa kwenye vikao vingi mara nyingi, ikifika siku ya mwisho tena jioni kama leo, na mmeshapokea nini maokoto. Yaani muda huu huwezi kukuta idadi ambayo ipo sasa hivi. Mimi nimeona kwamba kuanzia asubuhi, yani idadi ile ile ya asubuhi mlivyoingia mpaka jioni idadi ni ile ile.
Mimi naitwa Regina Chitama, natokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe, lakini katika utafutaji wa maisha nimejikuta nipo Dodoma. Na nimemwomba coordinator wenu hapa nije kuzungumza na nyinyi kidogo, na kwa sababu ya muda nitaongea kidogo tu, na kwa ukiangalia na mimi nilikuwa nimeingia kazini asubuhi, so nimechoka. Mimi nina taasisi yangu ambayo inaitwa Tanzania Living Together. Hiyo taasisi inadili na kusapoti watoto wadogo wenye albinism ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na watoto wasiokuwa na albino ambao pia wanakuwa wanaishi katika mazingira magumu. So tunakuwa tunawasaidia katika namna tofauti. Tunawasaidia upande wa elimu, afya na masuala ya kijamii. Unajua asilimia kubwa kwa upande wa kanda ya Ziwa kuna watoto wengi na hata watu wazima wenye albinism wengi sana. Na ukiangalia kule kanda ya Ziwa asilimia kubwa sana wengi hawana uelewa kuhusu watu wenye albinism. Sometimes unakuta hata kwenye upande wa fursa kama zikiwa zinatokea either private sector ama serikalini, sisi watu wenye albino huwa tuna kama kutokuwa na ujasiri fulani wa kwenda kuthubutu. Na hiyo nafikiri ni kwa sababu hatujichanganyi sana na watu ambao hawana ualbinism. Na naamini kwa sababu nyinyi ni waandishi wa habari na kwenye upande wa asilimia kubwa kwenye maredio, sidhani kama hata nyinyi mnauelewa sana kuhusu sisi watu wenye albinism. Mimi mtu mwenye albinism ni kama wewe. Yaani hakuna utofauti wa aina yoyote ambao mimi naweza nikajitenga tofauti na wewe. Kuna tofauti chache tu ambazo zinatufanya mimi na wewe tusiendane, lakini ni tofauti za kimungu na sio za kibinadamu. Ambazo hizo tofauti ni kwamba mimi nimezaliwa nikiwa na albinism. Ina maana Mwenyezi Mungu kaniumba hivi nikiwa na ualbino. Lakini katika kuniumba kwangu nikiwa na albinism ni kwamba nina tofauti na wewe nywele. Si mnaona nywele zangu? Hizi nimetumia za rangi yenu. Tofauti ni nywele, Macho, sisi watu wenye albinism asilimia kubwa hatuoni mbali. Si mnaona hata hivi nilivyokuwa nawahudumia, nakuwa napata shida, lakini natumia miwani. Lakini hiyo hainipi kwamba nisijiamini eti nisifanye kazi yangu. Naipenda sana kazi yangu ya hoteli, yaani naipenda sana sana.
Nimeambiwa natakiwa ni deliver close remarks. Sasa kabla sijafanya hivyo, nitoe sekunde chache sana kwa mwakilishi wa TBC aseme neno kama mwezeshaji mwenza, alafu tufunge. Karibu.
Mi sina maneno mengi sana na ni washukuru UNESCO kwa kuweza kutambua mchango wa shirika la utangazaji Tanzania kwa kazi ambayo tumeifanya na hatimaye tumepata nafasi ya kukutana na wenzetu wa redio. Maisha yetu sisi kama wanahabari ama watangazaji kila siku hatumalizi kujifunza. Tunajifunza na tunatamani kuongeza maarifa mapya kila wakati. Tunakutana na changamoto, lakini tunashukuru UNESCO kwa kugundua kwamba kuwa sehemu ya uwekezaji. Unafahamu kutengeneza maudhui ni gharama, lakini kwa kuliona hili mmetambua kwamba wanahabari tunahitaji kupata nafasi ya kupata ufahamu katika kile ambacho kinaikumba jamii yetu na kuchangia maendeleo katika jamii yetu, hususani katika masuala mazima ya afya ya uzazi kwa kina. Tujipongeze sisi kama wanahabari kwa ushirikiano ambao tumeonyesha kuanzia siku ya kwanza mpaka leo tunahitimisha. Lakini pia mwapelekee salamu wasikilizaji huko, mwambie tunawapenda sana.